Pamoja na wenzake Oliver Omondi tayari wakiongoza vijana wote 22 kuweza kujaa ndani ya dimba. Ni mwaka mpya, mambo mapya kabisa. Wameshinda moja na kupoteza mechi moja. Mfumo wa kocha Peter Okidi ni 4-3-3, badiliko ni matatu. Upande wa Tusker kocha Charles Okere Okoth, mfumo ni ule ule 4-3-3, lakini mabadiliko ni manne kwa kikosi chake. Edwin Bobia Loku anaangalia kronomita yake ya saa na kuhakiki kuwa tupo mubashara kabisa. Karibu sana ndani ya dimba la Gusii, karibu sana maeneo ya Bosongo. Ni ligi kuu Kenya, Shabana wapo nyumbani kuweza kuwavaa wanamvinyo wa Tusker, ikiwa ni mechi raundi ya 17 ikirindimwa na kutitigwa ndani ya uga wa Gusii. Kwa hivyo kamkao wa kuenjoy, kamkao wa kupata burudani. Ezekiel Delphine Omuri anakataa Oyande kule, cheza kichwa uzuri bado. Fabian Adikin Bates naondosha kona ile. Wameanza kwa moto kweli kweli. Ililetwa ndani uzuri, akacheza kichwa cha kuparaza pale, ikawa 1-2 na Dennis Okoth, lakini shuti lake Ezekiel Delphine Omuri Starboy ikaondolewa uzuri na Fabian Adikin Bates. Amechenga uzuri George Kadu, timu ya gula kila kulia, analeta ndani huku, lakini anakataa Maxwell Mulili Muchesia kuweza kucheza. Brian Michira Migiro chini kwa chini kule, ukuta umekataa. Brian Michira Migiro tena anakataa. Brian Opondo Omondi Oyande huyu rusha mkubwa kwenye space ile, yupo John Collins Njuguna. Wa kwanza kuwahi mali ni Marco Kola, bado John Collins Njuguna ametoka, anafoka kweli kweli. Maxwell Mulili Muchesia, John Collins Njuguna, na baada hapo akaweza kutumia guu lake la kulia kuweza kufanya jaribio lile na likatoka tu mbele ya lango lake Maxwell Mulili Muchesia, akiwa na mwenzake Rambo Crispin Otieno Rambo. Naletwa ndani, ukamshinda mpira wa kwanza. Nyamira 1, Charles Momanyi Saramu amecheza kichwa mpaka ndani, kisha naomba msamaha wanatore Bobe, ikaishia kwake beki pacha wakati Charles Momanyi Saramu akacheza kichwa kule nyuma yake Elvis Osoko Chieng na kujaza kitu ndani ya kamba zile. Ilikuwa ni free kick yake Thomas Teka, lakini akashinda mpira wa kwanza Charles Momanyi mbele yake Elvis Osok, na baada hapo cheza naye Samuel Michael Kadoz pembeni. Sasa wametengeneza nafasi, Brian Michira Migiro, Dennis Okoth! Kinyago walichokichonga wenyewe Tusker leo kimewatisha. Shabana Neyemo, kilele cha furaha, anakomboa yule yule waliyemlea katika Tusker Youth. Amekuzwa ndani ya timu ya vijana huyu, aliyekuzwa ndani ya timu ya vijana wa Tusker leo amerudi na kuchoma shule na vyeti vyote. Dennis Okoth akifunga goli lake la kwanza ndani ya uzi wa Shabana. Ilikuwa ni switch yake Samuel Michael Kadoz, akaparaza tu kwa uzuri pasi yake Brian Michira Migiro pale pale, shuti la chini kwa chini likamtatiza kipa Brian Omondi Opondo Oyande. Kile kile kilichokupa furaha, kuna siku kutakuliza, kuna siku utalia wewe. Ni Dennis Okoth akiwapa goli la kusawazisha vijana wa Shabana, na kwa mara nyingine tena anapuliza kipenga chake Pilato wa mchezo Edwin Bobia kuashiria kuwa ni dakika 45 za kipindi cha pili. Shabana wapo mbele goli moja, vijana wa Tusker nao pia, au Shabana goli moja, vijana wa Tusker nao pia goli moja. Karibu sana kwa dakika 45 hizi za kipindi cha pili, ikiwa tupo mubashara kabisa. Twende sambamba mithili ya samaki majini. Elvis Osoko Chieng huenda kaachiwa M10. Brian Michira Migiro, fantastic save yake Oyande. Brian Opondo Omondi, teknik maridhawa kabisa, kini kanyosha mkono pale Brian Opondo Omondi bila kupoteza muda anaenda kurusha George Kadu Sebo. Yupo na nafasi Eric Naman Balecho Babas analeta minus huku. What a miss! Amekosa Thomas Omolo Odhiambo Avieta. Quick restart yake George Kadu imefika hadi 18 ya Shabana. Akaingia kwenye space uzuri Eric Naman Balecho Babas, minus bora kabisa, lakini Thomas Omolo Odhiambo Avieta kwa ameshinda mpira wa kwanza, lakini Elvis Osoko Chieng akakosa mpira na kucheza mguu. Melishwa kadi ya njano Elvis Osoko Chieng. Anaingia uzuri Brian Michira Migiro, buti mpya, no problem. Kevin Omondi, Omondi natoka nje, napata nafasi na naona ni bora apige fataki ya mbali Kevin Omondi, lakini ilikuwa ni pasi yake Brian Michira Migiro. Kiachilia fataki tayari alikuwa amekava na kudive kulia kule. Sasa amepanda Collins Odhiambo analeta cross kule, Jacob Onyango anaicheza. Jacob Onyango nataka kufunga bonge moja la goli hapa. James Ogachi Mazembe anatafutwa last born wa Shabana, Austin Odongo analeta cross huko, Austin Odongo! Salute Shabana! Mr. Boyezeka Delphin Omuri. Licha kuwa ni Januari anawapa shibe ya furaha wanatore Bobe. Ni vibe kama lote. Gusi hapa toki mtu. Starboy Ezeka Delphin Omuri. Walimtazama tu akifanya atakavyo. Alienda kule kule lakini akakosa mali. Kipa Oyande Brian Opondo Omondi. Kijana yule Sam Kinto anza naye Brian Michira Migiro baada na mpira wake. Shemo Luocho Dinga. Shemo Luocho Dinga! Nakataa. Brian Opondo Omondi. Leo lazima kando Oyande. Amefanya kazi kubwa kweli kweli. Aliandaliwa uzuri, nguvu mpya Shemo Luocho Dinga. Kina kanyoosha tena mwili wake na kupangua mkwaju wake Shemo Luocho Dinga. Watacheza kona Shabana. Leo amefanya kazi kweli kweli. Kini hao wamejua tayari wameshinda, lakini mchezo wa soka haijaisha mpaka ishe, lakini imeisha. Shabana Tore Bobe. Mechi tano kabla hapo walikuwa unbeaten ndani ya uga wa Gusii. Wanauendeleza hadi kufikia 6. Ni furaha ribo ribo kwa upande wa mashabiki wale wa Shabana. Lakini imetamatika kutoka uga wa Gusii, kutoka Bosongo, Shabana Neyemo, Shabana magoli mawili, Tusker goli moja. Dakika zote 90 umekuwa nami Charles Onyango Mabululu. Hadi wakati mwingine tena, wacha dimba itambe.